Katika viwanja vya Amani, na ni muda mchache tu kama masafa mafupi kabisa kutoka sasa, basi mwili huu utaingia katika viwanja vile vya Amani hapa jijini Zanzibar, na vile vile basi ndipo hapo shughuli nyinginezo zitakuwa zikiendelea kwa mujibu wa ratiba katika eneo hili. Lakini mbali ya maeneo yote tunapopita humu mote, basi tunashuhudia wananchi wakijitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kuweza kumwaga mpendwa wao na kumtolea mikono, akipunga mikono, na wengine wakisikika wakisema kwamba nenda salama baba, kalale pahala pema baba, tumekupenda, tumekuzoea, hakika umetuachia makubwa na mazuri katika nchi yetu hii, na hakika mwendo umeumaliza. Hayo ndio baadhi tu ya yale ambayo wananchi walikuwa wakiyazungumza katika haya. Na hapa sasa, mtazamaji wa ZBC, ni eneo la kwa wazee hapa, Amani kwa wazee, ndipo sasa msafara huu unapita. Ni masafa mafupi sana tu, msafara huu utaingia katika viwanja vya Amani hivi sasa. Na kama unavyoshuhudia magari hayo ya msafara huu yakifuatana, yakiwa tayari yamekisha fika katika eneo hili la uwanja huu wa Amani, na mwili ule ukionekana pia nao ukiingia uwanjani hapa, nako pia wananchi wamejitokeza barabarani kuweza kuaga mwili huu wakiupungia mikono. Wananchi ukiwaona hapo hawakujali kama kijua kinawaka ama hawakujali pia kwa watoto, lakini pia wapo wake, vijana, wote hao wameungana kwa pamoja katika kumweza kumwaga mpendwa wao. Sasa basi ndio mtazamaji na msikilizaji, tunaingia katika uwanja huu wa Amani ambapo mwili wa marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi sasa ndio unaingia katika uwanja huu wa Amani hapa jijini Zanzibar. Hakika safari ilikuwa ni ndefu, lakini tayari tumekwisha ingia katika uwanja huu wa Amani hapa, na tayari tunashuhudia viongozi mbalimbali, lakini wananchi wengi kabisa wakiwa wapo tayari kwa ajili ya kuweza kupokea mwili huu ndani ya uwanja huu wa Amani, ili shughuli mbalimbali zikiwemo taratibu tu zikiwa zimepangwa ziendelee katika viwanja hivi. Tayari kabisa wananchi, lakini pia wakiwemo.
ZBC nikukaribishe katika matangazo haya ya moja kwa moja katika viwanja hivi vya New Amani Complex. ZBC tuko vyema kabisa na TBC tulikuwa tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja, na unavyojionea hivi sasa ni mwili wa marehemu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi ndio unaingia katika viwanja hivi vya New Amani Complex. Mimi ni Masudi Juma, nitakuwa pamoja na Fatuma Matulanga tukiwa tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja.
Naam, mtazamaji wa ZBC na TBC, hivyo ndivyo ambavyo mwili wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi unawasili katika uwanja wa Amani Complex, tayari kupokelewa na wananchi na viongozi mbalimbali waliofika katika eneo hili kwa ajili ya kumwaga. Na hivi sasa tayari gari limeshasimama kwa ajili ya utaratibu mwingine kuendelea wa mwili kupokelewa na kuendelea kuagwa.
Kabisa mwili huo kama ambavyo tunajionea utaweza kuondoshwa hapo na kupelekwa katika eneo lake maalum lililoandaliwa, na baada ya hapo tutakuwa tuna salamu mbalimbali, lakini pia kwanza tutakuwa tuna wimbo wa taifa wa Zanzibar wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Nikukumbushe tu kwamba viongozi mbalimbali wameshawasili katika viwanja hivi vya New Amani Complex wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia na viongozi mbalimbali wa nchi za jirani ikiwemo Namibia, lakini pia Burundi pia tunao hapa, ameweza kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hafla hii ya kuaga mwili wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi hapa Zanzibar. Jana nikukumbushe, ukitokea kule Dar es Salaam katika viwanja vya Uhuru, wananchi wa Dar es Salaam nao maeneo mbalimbali ya Tanzania wakipata nafasi hiyo.
Naam, mtazamaji wa TBC na ZBC, tayari mwili wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi tayari umeshawasili katika viwanja vya Amani Complex, na utaratibu unasubiriwa, utaratibu unaofuata mwili uweze kutolewa na kuendelea na shughuli nyingine. Tayari maafisa wa juu wa jeshi wamefika katika gari ambayo imebeba mwili huu na kutoa heshima kama wanavyoonekana ili kuendelea na utaratibu unaofuata.
Nikumbushe kwamba mwili huu mtazamaji umetoka leo nyumbani kwa marehemu Alhaji Hassan Mwinyi moja kwa moja kuja hapa katika viwanja hivi vya Amani, na leo hii kuweza kupatiwa basi zile heshima za mwisho kwa eneo hili na baadaye kuelekea katika maeneo ya makaburi huko Mangapwani kwa ajili ya zile salamu za mwisho, na itakuwa ni kwa upande wa dini, lakini pia baadaye salamu za kiserikali pia nazo zitachukua nafasi, na matukio haya yote utaweza kujionea moja kwa moja kupitia ZBC na TBC. Tutakuwa pamoja nawe hadi pale itakapohakikisha kwamba mwili huu wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi tayari wameshawekwa katika eneo lake lile maalum ama mahususi ama umeshazikwa tayari.
Naam, hivi sasa mwili unatolewa ndani ya gari ili upelekwe katika eneo maalum ambapo viongozi mbalimbali waliowasili katika eneo hili watauaga na Mapinduzi ya Zanzibar vile vile wapo hapa, wageni kutoka mataifa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi katika uwanja huu wa Amani Complex. Maafisa wa jeshi wakitoa heshima kwa mwili wa marehemu na tayari umeshawekwa mabegani kwa ajili ya kupelekwa katika eneo husika hapa uwanjani.
Kabisa.
Viongozi mbalimbali tayari wameshafika, viongozi wakuu.